Nitawakosa, atawapata shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Biblia, wana wa Israeli, wivu wa Mungu ulikuwa juu yao kwa sababu Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa kwa nguvu nyingi sana. Akawatoa kwa ishara kubwa sana. Anawaambia kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini anawaambia kwa nini? Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, hataki waiabudu miungu mingine. Kwa nini ana wivu juu ya Israeli? Kwa sababu aliwaumba kwa sura na kwa mfano wake. Aliwaumba ili wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama aliwaumba wamwabudu, hataki kuona wanapeleka ibada kwa miungu mingine. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, hataki watu waabudu miungu, hataki watu waabudu sanamu, hataki waabudu mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ana asili ya wivu, na kama una asili ya wivu, basi chanzo chake umepata chembe ya wivu kutoka kwa Mungu. Ndio maana kitu unachokimiliki wewe hutamani mtu mwingine akichukue mikononi mwako. Unapoona mtu anakaribia kukichukua unajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaogopa kukipoteza. Ndio maana Mungu anaogopa kutupoteza, hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie maana ya pili ya wivu. Anasema ni kuwa mwenye kuwaka moto na hisia kali na nzito juu ya mtu fulani au kitu fulani. Mtu anawaka moto, anakuwa na hisia kali, hisia nzito juu ya kitu fulani au mtu fulani. Anaogopa hiki kitu nisikipoteze, hiki kitu nisikikose. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wanadamu tunakuwa na wivu juu ya vitu vya dunia hii, juu ya vitu ambavyo Mungu ametupa tuvimiliki na kuvitawala. Tunakuwa na wivu kiasi cha kufa, tunakuwa na wivu kiasi cha kutamani kuua, tunakuwa na wivu kiasi cha kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati tunakuwa na wivu hata kumkosea Mungu kwa sababu ya vitu vya kawaida. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba sisi wanadamu tuwe na wivu juu ya ufalme wa Mungu. Unapoona ufalme wa Mungu unaharibikiwa, mwanadamu uwe na hasira, mwanadamu uwe na wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona watumishi wa Mungu wanakengeuka, mwanadamu ujisikie hatia kwamba kwa nini ufalme wa Mungu unapata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anatamani ufalme wake ufaidike. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatamani ufalme wake ufaidike. Lakini ni nani wa kufaidisha ufalme wa Mungu na ni nani wa kufilisi ufalme wa shetani? Wakati ufalme wa shetani unapata faida, maana yake ufalme wa Mungu umepata nini? Hasara. Wakati ufalme wa Mungu unapata faida, ufalme wa shetani umepata hasara. Maana yake ni kushindana, kunyang'anyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayesema nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, haumii kuona ufalme wa Mungu unapata hasara. Unakuwa ni mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona kama kwa Mungu kunapungukiwa, lazima ujisikie vibaya zaidi hata ya kuona unapungukiwa nyumbani kwako. Watu wanajisikia vibaya anapoona uchumi wake unapungua, anapoona elimu yake inapungua, anapoona kwenye eneo la ndoa hakuko sawa, anajisikia vibaya. Lakini anapoona ufalme wa Mungu unapata hasara, anaona hilo ni swala la wachungaji, ni swala la wainjilisti, mitume na wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jukumu la kila aliyeamini. Unapoona ufalme wa Mungu unapata hasara, lazima moyo wako uumie, lazima moyo wako ujisikie vibaya, uingie pengine kwenye maombi kwa kufunga na kuomboleza kwamba kwa nini Mungu ufalme wako unapata hasara? Kwa nini wanadamu wanapotea? Kwa nini wanadamu wanaiacha njia ya Mungu? Wakati mwingine kwa kuacha majukumu yako unamlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimekuwa ni kipengele kigumu sana kwa waamini wa siku ya leo.
Leo ni vigumu kuona mtu anajidhabihu, pengine ameingia kwenye maombi ya tatu kavu kwa ajili ya kuulilia ufalme wa Mungu. Ni wachache sana wanaoweza kufanya hivyo. Wengi akiingia kwenye maombi ya siku tatu, mambo yake hayajakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yake haijakaa sawa, uchumi haujakaa sawa, magonjwa kwenye familia yametawala. Ndo anasema ngoja niingie kwenye tatu kavu nimwombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine jaribu kuacha kula na kunywa kwa hizo siku tatu ulizojaribu kufunga kwa ajili ya mambo yako, funga kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu anapokutazama anaona huyu mtu anaona wivu ndani yake kwa ajili ya jina langu. Anaumia na kufedheheka kwa sababu ufalme wa Mungu unapata hasara. Anataka arudishe faida kwenye ufalme wa Mungu. Anataka apeleke hasara kwenye ufalme wa mashetani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima kanisa tujipime kwenye kipimo cha kuwa na wivu juu ya Mungu. Tusijiweke kwenye kipimo cha kumtafuta Mungu kwa ajili ya mambo yetu. Mungu hajatuumba sisi kwa ajili yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ametuumba kwa ajili yake. Sasa sisi tunaacha kutumika kwa Mungu, tunajitumikia sisi wenyewe. Hatuna muda wa kukaa kumtumikia Mungu. Lakini wakati mwingine tunaanza kulia, Mungu mbona tunaomba? Mungu mbona tunakesha? Mungu mbona tunautafuta uso wako? Lakini ni lini ulipojitoa kwa ajili ya Mungu? Na katika kukesha na kutafuta uso wa Mungu ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka wakati mwingine jitoe kwa ajili yake. Anataka wakati mwingine fanya mambo yake. Anataka wakati mwingine yaache ya kwako, fanya ya kwake, atafanya ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna formula moja ambayo Mungu huwa anaitumia na mimi nishawahi kufanya na naifanya, sitaacha, na naona matokeo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuacha mambo yako na kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoacha mambo yako unafanya ya Mungu, Mungu anafanya ya kwako. Ukikazana na ya kwako wewe hutayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yamekushika, ukipambania utayaweza? Sema utayaweza. Ndoa amani imepotea, unapambania amani ya ndoa, utaweza? Mume amekimbia, amekuacha, unampambania, utaweza? Hebu mwache, nenda kutumika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unamwambia Mungu sasa naingia kwa ajili ya mambo yako na wewe ya kwangu yashike, Mungu anasimama katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaposimama katika nafasi yako, jambo gani litashindikana? Jambo gani litashindikana? Si hakuna. Wakati huo tunakuwa tunatamani sana kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kuomba kwa ajili ya ndoa, kuomba. Hatukumbuki kwamba ufalme wa Mungu unatutegemea sisi tuombe. Hatukumbuki kwamba walio dhambini tunaona wamepotea, wanasubiri sisi tuombe. Hatukumbuki kwamba kuokoka kwetu sisi kuna watu walisimama, waliomba, neema ikatujilia. Hatukumbuki. Ila tunasema namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu. Namshukuru Mungu ameniokoa familia yangu. Kuna watu walisimama kwa ajili yako. Ukijipima na kujitathmini, unaona ulivyokuwa umezama huko dhambini, unaona ulivyokuwa umeshikwa na magonjwa, wakapatikana watu wachache, wawili hata moja, wakaomba kwa ajili yako, Mungu akakuinua, akakuvuta na kukuweka kwenye ufalme wako. Anakutaka na wewe usimame kwenye ufalme wake, kwenye nafasi ile ile waliosimama wengine kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndo wivu juu ya ufalme wa Mungu. Sasa watu tuna wivu juu yetu sisi wenyewe. Tunatamani mambo yetu yaende, hatutamani mambo ya Mungu yaende. Kumbuka, mambo ya Mungu yasipoenda, ya kwako hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Mambo ya Mungu yasipoenda, ya kwako hayaendi. Ili mambo ya Mungu yaende, anakutaka wewe, ananitaka mimi. Tusimame katika nafasi, tuyasongeshe mbele mambo yake. Sasa tunapoacha mambo ya Mungu, na yeye anatutazama, anatuacha, Anasema nitawaangalia nione watafika wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla Mungu hajasema nione atafika wapi, ni wakati wako wa kukumbuka kurudi kwa Mungu, usimame katika nafasi ya kazi ya Mungu ili yeye asimame kwenye nafasi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na wivu juu ya ufalme wa Mungu, si kwamba unapoteza. Hakuna aliyemtumikia Mungu akapoteza. Hakuna aliyefanya kazi ya Mungu akapoteza. Hakuna aliyejidhabihu kwa ajili ya Mungu akapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasemaje? Yanasema kwamba yeye anayeokoa, anayefanya nini? Anafanya nini? Anayeokoa kwa ajili ya Bwana anapoteza. Anayepoteza kwa ajili ya Mungu anaokoa. Formula za Mungu zipo pale pale, hazibadiliki. Kwa hiyo wakati mwingine anaposema omba kwa bidii, omba haina maana omba kwa maisha yako tu, omba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Taifa linahitaji kuombewa. Kuna watu wanahitaji kuombewa waokoke. Kuna wagonjwa wanahitaji kuombewa wapone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefungwa kwenye vifungo vya elimu wanahitaji kuombewa. Kuna watu hawajui neema ya Mungu, wanahitaji waijue neema ya Mungu. Ni nani wa kuomba mlango wa kufunguliwa kwao kama sio mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukumbuke kwamba tuna nafasi gani sisi kanisa. Tuna nafasi gani sisi tuliookoka? Hata kama Mungu hajajibu ya kwako, kumbuka tu una nafasi gani katika ufalme wa Mungu. Mungu anapokuona wewe anakutazama kama nani? Unapookoka, Mungu anapokuona anakutazama kama mtumishi wake. Na unapoitwa mtumishi wa Mungu unasimama kwa namna gani katika utumishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa muda wako kwa ajili ya kuombea huduma. Toa muda wako kwa ajili ya kuombea taifa. Toa muda wako kwa ajili ya kuombea wengine hata usiowajua. Toa muda wako kuombea majirani zako. Toa muda wako kuombea wengine. Huo ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima ukumbuke kurudi kwenye nafasi. Lazima ukumbuke kurudi kwenye misingi ya Mungu. Unaposema wivu juu ya ufalme wa Mungu ni kukaa katika nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukaa katika nafasi ambayo Mungu alikusudia kanisa likae. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna kanisa lingine linasema kwamba mimi sio mtumishi ila nahitaji nitumikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa anasema nataka tu niombewe, nahitaji maombi yao, nikienda pale nataka tu kuombewa. Unajihatarisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utakosa waombezi, nani atakuombea? Kuna wakati utakaa mazingira hayana waombezi na hujui kuomba, hujui kukaa kwenye nafasi. Wakati mwingine unapomtumikia Mungu, ule utumishi wako unasimama kama akiba, hazina mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama kuombea taifa, yale maombi haupotezi. Mungu analitetea taifa ndiyo, lakini anaikumbuka dhabihu ulioitoa kwa ajili ya taifa. Wakati wa magumu, Mungu anakumbuka maombi yako, anazikumbuka dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi inasema Mungu wa Yakobo azikumbuke dhabihu zako, akuokoe siku ya mateso yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku utakuwa wewe huwezi, Mungu anaangalia huyu kwenye ufalme wangu ana hazina gani, amewekeza kitu gani? Hujawekeza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwekeze kwenye ufalme wa Mungu. Usipowekeza una hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4. Kutoka 20:4. Kutoka samani sio 20, Kutoka 5. Anza hiyo hiyo 20:4 mpaka 5. Yes, 20:4 mpaka 5. Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anavyowakumbusha Israeli kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Ibada zao wasipeleke mahala pengine popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zielekee kwa nani? Kwa Mungu. Msijifanyie miungu ya kuchonga, msijifanyie sanamu ya kitu chochote kilichopo duniani, kilichopo mbinguni, kilichopo kuzimu, kilichopo chini ya bahari. Msijifanyie kitu chochote cha mfano huo mkakiabudu na kukitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Huku amri ya kwanza anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini? Anasema yeye ni Mungu aliyewaumba. Yeye ni Mungu aliyewaokoa kwa mkono wenye nguvu kwenye nchi ya utumwa. Yeye ni Mungu aliyewavusha katika bahari ya Shamu. Ni yeye aliyewatokezea maji juu ya mwamba. Ni yeye aliyefanya maji machungu kuwa maji matamu. Ni yeye aliyewaokoa na nyoka za moto jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu hiyo hakuna Mungu mwingine Israeli aliyekuokoa, ni mimi niliyekuokoa. Kwa hiyo usiabudu Mungu mwingine, uniabudu mimi peke yangu. Usinifananishe na kitu chochote, usinilinganishe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona jinsi gani Mungu anatuonea wivu tunapokuwa tunamwacha Mungu na kuielekea miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna miungu mingi sana inayoabudiwa. Watu wanasema nchi ya India ni nchi inayoongoza kuwa na miungu mingi na miungu zaidi ya 2000, kiasi kwamba kila mtu ana mungu wake au kila familia ina mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio India tu, nchi za China ni miongoni mwa nchi zenye miungu mingi. Nchi za Korea ni nchi zenye miungu mingi. Lakini leo tunajua kwamba Tanzania nchi yetu tuna Mungu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie Tanzania hatuna Mungu mmoja. Haleluya, watu wa Mungu. Yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayepatikana mahala popote, ambaye sisi Shilo tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ipo miungu mingine ambayo wanadamu wanaiabudu hapa Tanzania. Na wengine wanaweza wakasema tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wakati akili zao nyingi wamewekeza kwenye miungu mingine. Hiyo ni miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miungu mpira, wangapi hawaijui? Mpira ni miungu, sio miungu? Wanaoelewa waseme mpira ni miungu, sio miungu? Ni miungu. Kwa sababu gani nasema ni miungu? Biblia inasema kwamba wa kwanza kwenye moyo wako apewe nani? Nafasi ya kwanza apewe nani? Mungu. Kuna watu mpira ni namba moja, ni Mungu kwao, sio Mungu. Jioni kama hii kuna ibada mahali hapa, kuna Simba Yanga wanacheza, wanaenda wapi? Semeni, wanaenda wapi? Mnaogopa, hamuwaoni huko mtaani? Wanafata Simba au Yanga, wameacha ibada, alafu wanasema tumeokoka. Hata kama ni siku ya Jumapili, sisi ibada zetu zinachelewa kidogo kuisha. Mpira kama huo unachezwa saa 9 au saa 10, wanatokaga mapema humu humu, wanatoka mapema, wanasema tunawahi kwa Mkapa, wanawahi mabanda ya mpira. Sasa mtu kama huyo Mungu akimtazama anaabudu miungu mingine, haabudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali ya kawaida watu wanasema kwamba hamna ibada, zipo kila siku, tunafanya ibada kila siku. Sasa kama ibada zipo kila siku, uache ibada ufuate vitu vya kijinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaabudu miungu mpira, na limekuwa limungu ambao limejitukuza sana kwenye ulimwengu. Watu wamemwacha Mungu kabisa, wamelifuata lile, wamepotea. Lakini wanasema sisi ni Wakristo. Kristo yupo radhi nao. Wengine kabisa wanasimama madhabahuni kama hapa, kama ni sifa wamemaliza, anapanda katibu kama jana, sasa ndo Simba amecheza, utashangaa Simba oye. Hamjawahi kuona hivyo vitu? Hamjaona? Sasa hapa madhabahuni patakatifu pa Mungu, Simba anatafuta nini? Yanga anatafuta nini? Patakatifu pa Mungu. Hana utakatifu, lakini anapanda katibu wa kanisa.
Bila aibu. Simba hoye, alafu anacheka. Watani zetu, manake anajiweka mimi ni Yanga. Watani zetu, poleni sana, basi tuendelee na matangazo. Ni mambo ya ajabu sana. Wachungaji wapo wananyamaza, wametulia, hawakemei hayo mambo. Manake ni Mungu gani anaabudiwa mahali hapo? Tupongezane kwa ajili ya mambo ya kijinga ya dunia hayana utukufu kwa Mungu, tuyainue hapa. Mambo mangapi yametokea juu ya taifa wasiyasemee? Ajali ngapi zimetokea juu ya taifa wasizungumze kwamba Bwana tuombe? Katibu anasimama, jamani, taifa hili kuna ajali na sehemu fulani zimetokea ajali mbaya. Kwa nini asiseme tuombe? Wanashangilia miungu wanaoipenda, wameipa nafasi kubwa kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo miungu mingi inayoabudiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa nini utukufu wa Mungu unakimbia ndani ya nyumba za ibada? Ni nani aliyepewa kipaumbele? Nishawahi kukutana na mchungaji mmoja huko nyumbani, ameingia kwenye banda la mpira, alafu anajitetea anasema, hizi ni burudani tu, kwa hiyo hata sisi tunastahili burudani. Mimi kabla sijaokoka nilipenda sana mpira, lakini sijui ni nani aliyenikataza, sijawahi kuhubiriwa kwamba acha mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naona mtu amefika level ya kuchunga, hajui kupambanua mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kwamba kwa nini vile vitu havifai kwenye mabanda ya mpira? Angalia lugha zinazotumika pale. Kuna matusi mazito mazito. Mtakatifu wa Mungu umekaa mle na Roho wako Mtakatifu mmekaa humo. Inawezekana Roho Mtakatifu asikilize matusi ambao umejipeleka? Hakuna kitu kama hicho. Leo kanisa tunasema tunamwabudu Mungu, si Mungu. Hata kama upo hapa, hivyo vitu acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinakuonyesha kwamba Mungu wako ni nani, uliyempa nafasi ya kwanza ni nani. Hapa Mungu anawakataza Israeli wasiwe na Mungu mwingine. Manake kufanya ibada ni kumpa mtu heshima na nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.